Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018, Jumatatu katika oktava ya kuzaliwa Bwana. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kumfuata Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Basi tumuombe Mungu atujalie neema ya kuipenda na kuifuata nuru hiyo katika maisha yetu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika utangulizi kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu ambayo inatutaka wote kuifuata na kutembea katika mwanga wake. Somo la Injili ya leo linafafanua bayana umuhimu na faida za kuifuata na kutembea katika nuru hiyo, yaani Yesu Kristo. Pia linaeleza waziwazi hasara na madhara ya kuipuuza na kuikataa nuru hiyo, yaani kumkataa Yesu Kristo na kukumbatia dhambi. Katika Injili tumesikia habari ya Neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, naye alikuweko kwa Mungu tangu milele. Ni Mungu ambaye vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Neno huyo ni Yesu Kristo ambaye amekuja na kutwaa ubinadamu wetu ili atupatie uzima. Kama vile jua liangazavyo njia kwa mwanga wake, vivyo hivyo Kristo ni nuru inayomwangazia mwanadamu katika njia ya kwenda kwa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, nuru ni kielelezo cha uzima, heri na furaha. Lakini giza Ni kielelezo cha kifo, maafa na majonzi. Giza la utumwa wa dhambi linapingana kabisa na nuru ya wokovu wa Masiha, yaani Yesu Kristo. Yesu amekuja kutuletea uzima, heri na furaha na kutuondolea kifo, taabu na majonzi. Lakini pia Injili inatuonyesha kuwa nuru na giza ni vielelezo vya falme mbili zinazohitilafiana na kupingana, yaani ufalme wa mema unaotawaliwa na Yesu Kristo na ufalme wa uovu unaomilikiwa na Shetani. Kila ufalme unajitahidi kuushinda mwingine na hivyo kusababisha watu kugawanyika baina ya wana wa nuru na wana wa giza. Wana wa nuru wale wanaomfuata Yesu Kristo, na wana wa giza wale wanaomkataa Yesu Kristo na kumpokea Shetani. Wana hao wote watatambulikana katika matendo yao. Kwa mfano, ufalme wa giza unaonekana katika matendo kama vile ukiukaji wa haki za binadamu, ufisadi, tamaa ya madaraka, uvivu wa kufanya kazi na kutamani utajiri wa haraka haraka, kukosa uaminifu katika ndoa, wizi, uchoyo, matumizi mabaya ya mitandao na kadhalika. Na ufalme wa mwanga unaonekana katika matendo kama vile wema, ukarimu, uwajibikaji, uaminifu na kuwasaidia wahitaji. Mgawanyo huu baina ya watu unaonekana kwa ujio wa Kristo aliye nuru na mwanga wa ulimwengu, akimtaka kila mwanadamu kumkiri na kumshuhudia kama alivyofanya Yohane. Basi tunaalikwa kumkiri na kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo katika maisha yetu. Wapendwa taifa la Mungu, nawaalika sasa tutembee pamoja katika nuru na mwanga wa Kristo unaotuongoza katika kutenda mema na kuchukia dhambi. Basi katika kutimiza hayo, tumuombe Mungu atujalie neema ili ishirikiane na nguvu na jitihada zetu katika kumfuata Kristo aliye nuru na mwanga wa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Fratel Abel Jipili wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.
Malaika Gabrieli alitumwa na